Sasa kuanzia sasa hivi gereji na kupeleka upande wa pili wa hii gereji, tukaone namna ambavyo hii simulizi inaweza kukufanya ukawaza mara mbili mbili kama ulikuwa unatumia simu kupitiliza, lakini pia ukawaza mara tatu na nne, tano na sita, ama ukaacha kabisa kutumia simu kuliko kupitiliza. Karibu sana kwenye sehemu ya pili, tukuoneshe namna ambavyo hupaswi kutumia simu kupitiliza. Huyu ni Sala Katoto, mkazi wa Changanyikeni, Dar es Salaam. Miaka miwili iliyopita hakuhitaji mtu wa kumshikilia wala hakupata ugumu wowote ule kuinua miguu yake. Ni nani angemfanya Sala aamini siku moja atakuwa hivi, eti kutokana tu na kutumia simu kwake kupitiliza? Lakini hilo ndilo limepelekea haya yote hadi kupooza kwa mwili wake na kumpatia mateso makali kwa zaidi ya miezi 24 hivi sasa. Na hapa anatueleza namna alivyokuwa akitumia simu kabla hali haijambadilikia.
Nilikuwa natumia simu kwa kusikiliza. Wakati mwingine kuna hivi nani vifurushi vya bei rahisi. Kwa mfano kuna kifurushi moja kilikuwa kinatumia shilingi 500. Sasa kile ukiongea kuanzia labda yani utumie hela nyingi kuanzia saa asubuhi, saa 1 mpaka asubuhi. Naona ulipe hela unaongea kwa shilingi 500. Kwa hiyo kwa muda wa usiku mzima unakuwa unaongea kwa kutumia shilingi 500 mpaka asubuhi, kwa sababu unakuwa si ulipii hela. Kwa hiyo unaongea na kila mtu mpaka asubuhi. Lakini matokeo yake ukiamka asubuhi au baada ya muda masikio yanakuwa yanauma. Wakati mwingine kichwa kinauma. Ukiamka unajisikia hauna nguvu. Kwa sababu na hizi nani vile vifurushi vya bei rahisi. Sasa unaweza unaongea na kila mtu hata kama huna kitu cha kuongea cha maana, lakini kwa sababu hulipii hela.
Sala anaendelea kutusimulia kuhusu hali yake, na hapa anaturudisha siku ya tukio, jinsi ambavyo ilikuwa na jinsi ambavyo hali ilianza kumbadilikia kidogo kidogo.
Sijui ilianzaje, ila siku moja nijikuta nimeanguka chini. Naanguka chini, huwezi kunyanyuka. Baadaye wanakubeba kwenye wheelchair na kupeleka hospitali. Kwa hiyo ilichukua karibu miezi 6. Baada ya miezi 6 toka nimeanza, sasa ni miaka 2. Huu ni mwaka wa pili. Lakini baadaye nikaanza kusimama. Baada ya kusimama nikaanza kutembea taratibu, yani kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Basi kwa hiyo wakawa wananishauri ufanye mazoezi. Na ukiangalia hili jicho hili ni lekundu. Ukichukua simu labda unataka kusoma message, kuna mionzi inavuta, macho yanauma. Baadaye unakuta huwezi kusoma vizuri, mwanga, huwezi kuangalia mwanga hata kwenye karatasi. Unakuta nani mishipa hii inakuwa inavuta hii.
Moja ya maswali yanaweza kubaki makooni mwetu, Sala alijuaje kama tatizo hili alilolipata lilitokana na matumizi yake ya simu kupitiliza? Lakini upi pia ushauri wake kwa sisi ambao tu wazima hii leo, lakini kesho yetu inaharibiwa vibaya na namna ambavyo tunatumia simu zetu kupitiliza?
Mimi nilikuwa sijui kama simu ndio chanzo, lakini baada ya kupata elimu, pewa elimu, kuna siku nilienda kwenye semina nikasikia semina ya nani jinsi ya kutumia simu za mkononi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba namna simu ambazo tunavyozitumia tunatumia ambazo sio sawa, kwa sababu tunaweza tukatumia kwa kuongea tu maongezi ya kawaida kama story kama nini, tunazitumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilivyosikia hivyo, nilivyopata hiyo semina, nilijua kwamba hizi shida zote zimetokana na simu. Lakini nilikuwa natembea na matatizo, sijui kama ni mionzi, ila nimekuja kujua baada ya kuchukua semina. Kwa sasa hivi nikikaa chini hapa siwezi kunyanyuka. Mwanzoni nilikuwa siwezi kunyanyuka kabisa. Kibidi mtu anakunyanyua mguu, anauweka na mkono, lakini saa hizi naweza kunyanyuka. Lakini nikikaa chini siwezi kunyanyuka, siwezi kuinama, na nikilala hivi nasikia kama huu ubongo unataka kudondoka huko nyuma. Ila mwanzoni ilikuwa inasumbua zaidi, kwa siwezi hata kugeuka. Mpaka mtu ashike mkono akuwekee hapa, achukue mguu, lakini saa hizi naweza kusimama. Ila ndo hivyo inavyokuwa. Saa hizi sijui kama hata kusimama, sijui kama ataweza. Nikaa hapa chini siwezi. Nikidondoka chini hivi lazima awepo mtu wa kuninyanyua. Nilikuwa na ushauri wangu ni kwamba watu wanatakiwa watumie hivi vitu vya kwa ajili ya faida. Kwa unakuta wakati mwingine mtu anaweza akaongea, kuna vitu ambavyo wanaweka kwenye masikio kama hivi.
Yaani muda wote toka mtu ameamka asubuhi mpaka jioni, akilala, akiamka anavyo. Kwa hiyo inabidi isitumike simu kwa ajili ya sababu maalum, labda kwa ajili ya mawasiliano, mambo ambayo ni muhimu, sio kuongea tu ili mradi labda hizi story story, kusimuliana kwa njia ya simu. Hapana, simu itumike kwa muda unaotakiwa na kwa vitu ambavyo ni faida.